Ni mahojiano yanayosubiriwa kwa hamu kubwa duniani kote. Kwa mara ya kwanza, Meghan Markle, mke wa Prince Harry, anavunja ukimya wake kupitia mahojiano na Oprah Winfrey yatakayoruka Jumapili hii kupitia kituo cha runinga cha CBS.
How do you feel about the palace hearing you speak your truth today?
I don't know how they could expect that after all of this time, we would still just be silent if there is an active role that the firm is playing in perpetuating falsehoods about us. And if that comes with risk of losing things, there's a lot that's been lost already.
Kwenye kionjo hicho, Oprah anamuuliza Meghan, "Unajisikiaje Ikulu ikikusikia ukiongea ukweli wako leo?" Na yeye kujibu, "Sijui jinsi ambavyo wangetarajia kwamba baada ya muda wote huu tungeendelea kuwa wakimya kama kuna uhusika hai ambao Ikulu inaucheza kusambaza uongo dhidi yetu." Meghan anaongeza kwa kusema, "Kama hilo litakuja na hatari ya kupoteza vitu, na maanisha kuna mengi ambayo yameshapotezwa tayari." Ni sentensi iliyotoa ishara kuwa kwenye mahojiano hayo Meghan atafunguka mambo mazito kuhusu yaliyomtokea yeye na mumewe ingali walipokuwa wakiishi kwenye familia ya kifalme nchini Uingereza. Yeye na Prince Harry wamejitoa rasmi kujihusisha na majukumu yeyote yanayoihusu familia hiyo, na sasa wanaishi nchini Marekani wakiwa na mtoto mmoja, na huku Meghan akiwa na ujauzito wa mtoto wao wa pili. Hayo yamekuja wakati ambapo Ikulu ya Buckingham ikifanyia uchunguzi madai kuwa Meghan aliwakaripia wafanyakazi wa kifalme. Shutuma hizo za unyanyasaji zilizomwendea Meghan zimechapishwa baada ya mahojiano na Oprah kurekodiwa. Ripoti kwenye gazeti la Times Jumatano hii zimedai Meghan alikabiliana na malalamiko yaliyotolewa Oktoba 2018 wakati yeye na mumewe walipokuwa wakiishi katika ikulu ya Kensington baada ya kufunga ndoa mwezi Mei mwaka huo. Barua pepe iliyovuja iliyotumwa toka kwa mfanyakazi na kuchapishwa kwenye gazeti hilo inadai kuwa Meghan aliwafukuza wasaidizi wake wawili kwenye hekalu hilo. Ikulu ya Buckingham yenye jukumu la kuajiri wafanyakazi imedai kwenye maelezo yake kuwa imeshtushwa na shutuma hizo na itazifanyia kazi. Harry na Meghan wanayachukulia madai hayo kama mfano wa namna watu katika ikulu hiyo wamedhamiria kuwafanyia ubaya. Kinachosubiriwa ni mahojiano hayo ili kubaini kinagaubaga ni uongo upi ambao wawili hao wanaamini umekuwa ukienezwa na ikulu dhidi yao. Maelezo yaliyotolewa na msemaji wa Meghan kujibu habari hiyo ya gazeti la Times yamedai kuwa amesikitishwa na shambulio hilo jipya dhidi ya heshima yake, hasa kwa mtu ambaye yeye mwenyewe amekuwa shabaha ya unyanyasaji na amejitoa kikamilifu kuwasaidia watu waliopitia maumivu.